You're bombing like a bomb with Giant Man.
Unaikumbuka hii ya msanii Ed Sheeran, Shape of You, ambayo ilitoka mwaka 2017 na kufanya makubwa sana. Vipi? Unahisi verse ya rapper Jay-Z ingeingia kwenye kazi ingeifanya kuwa kubwa kama ambavyo ilikuwa bila ya Ed Sheeran kumshirikisha msanii yoyote? Sasa msanii Ed Sheeran mwenyewe kupitia jarida la Rolling Stone ameweka wazi kuwa kazi kabla haijatoka alimtumia rapper Jay-Z, kwani kwa kipindi kile kulikuwa kuna ukaribu mkubwa sana na alihitaji msanii huyo kumshirikisha kwenye kazi hiyo kabla ya kuiachia. Lakini rapper Jay-Z alipopatiwa kazi hiyo, yani alipotumiwa na kuisikiliza, alikataa, yani alikataa kushiriki kwenye kazi na kumwambia Ed Sheeran wazi kuwa wimbo huo upo perfect na hauhitaji verse ya rap na kuwa unaweza kufanya vizuri bila kumshirikisha msanii yoyote. Ed Sheeran anasema kuwa huenda kwa kipindi kile rapper Jay-Z alikuwa sahihi kwa maamuzi ambayo aliyachukua kwa kukataa kuingiza verse kwenye kazi hiyo, na kuwa Jay-Z anasikia uzuri sana pale ambapo anasikiliza kitu fulani na kisha kukitolea maamuzi kama haya ambayo alimfanyia kwenye kazi hiyo. Ed Sheeran kwenye maelezo yake akasema kuwa ni miongoni mwa maamuzi sahihi ambayo aliyeheshimu kutokea kwa rapper Jay-Z, na ufahamu tu hakuna ushirikiano mwingine wa kimuziki ambao uliwahi kutokea kati ya Ed Sheeran akishirikiana na Jay-Z. Lakini Ed Sheeran kwa mwaka huu wa 2017 kupitia Perfect Remix alimshirikisha mke wa Jay-Z, Beyonce. Sasa utakumbuka single ya Shape of You ni miongoni mwa zile kazi za msanii Ed Sheeran ambazo zilienda makilomita sana upande wa streams, upande wa views, ikiwa miongoni mwa zile kazi ambazo zimetazamwa zaidi, ina views bilioni 5.9 kwa sasa. Lakini pia hata kwa kipindi kile pia ilifanya vizuri sana upande wa tuzo za Grammy, kama kuchukua tuzo ya Grammy ya Best Pop Soul Performance, na kikubwa zaidi upande wa wimbo ulispend wiki 12 nafasi ya kwanza kwenye chati ya kimuziki kwa nchini Marekani, na ni kazi ambayo ilifanya vizuri kiulimwengu. Utakumbuka pia rapper Jay-Z mwenyewe kwenye moja ya conversation ambayo alifanya na Kevin Hart kwenye Hit on Hart aliweka wazi kuwa yeye huwa amcharge mtu yoyote anapokuwa anamuomba collab, na kuwa yeye sio rapper ambaye wanaomba kushirikishwa kwenye kazi ya wasanii fulani, bali wasanii husika wanahitaji kufanya hivyo, na maamuzi ambayo wanayachukua kwenye kazi fulani, yani kushiriki, wanaangalia ukaribu na msanii husika, lakini pia kazi yenyewe vile ambavyo inamhitaji yeye kushiriki. Hii hapa ni SNS Management. Unapenda tunachokifanya?
Unaweza kutuchangia kuanzia shilingi 500.
Bonyeza linki kwenye maelezo ya video zetu.
Au bonyeza kwenye bana yetu palipoandikwa unga mkono SNS.
Asante. Wewe ni mwana SNS wa kweli.